Ahlan wa sahlan mtazamaji, karibu katika kipindi cha Books and Beyond. Wasaa kama huu unapokuwa umefika, nasi tunakukaribisha hapa tuweze kujadili mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika jamii zetu, hasa katika maswala mazima ya waandishi mbalimbali wa vitabu na mada ambazo wanakuja nazo. Sote tunafahamu kwamba Watanzania ama Waafrika hatuna utamaduni wa kusoma vitabu mbalimbali. Hivyo Mlimani TV tukaona ipo haja ya kukuletea wewe kipindi hiki ili uweze kufahamu zaidi ama kuvutiwa zaidi na usomaji wa vitabu. Langu jina ni mimi msoma vitabu mwenzio Hamisi Christopher. Basi nikukaribishe uwe nasi kuanzia sasa kati mpaka tamati. Leo tuko na mwandishi wa vitabu anaweza asiwe maarufu masikioni mwako ama machoni mwako, lakini ni mwandishi wa vitabu naye anaingia katika mnyororo wa wale waandishi wa vitabu. Lake jina ni Adam Ismail.
Naam.
Nikukaribishe sana bwana Adam, japo si mara ya kwanza hapa, lakini nikukaribishe sasa katika kipindi cha Books and Beyond, maana ni mara ya kwanza. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Shukran.
Tunakwenda leo kuzungumzia uandishi wa vitabu wachanga, na ukiona mmoja, kwa sababu inawezekana watu hawakufahamu uandishi wa vitabu wachanga. Kwa mada ni fursa zilizopo kwa waandishi wachanga wa vitabu ama hata wa mashairi, lakini leo tunakwenda kuzungumzia wewe na kazi zako. Sote tunafahamu kwamba hili swali huwa ni kawaida kwa watu kuwauliza, maana kitabu kinapokuja na jina kinakuwa kina maudhui yake, mtu anakuwa ameyafikiria ama amekutana nayo kwenye jamii. Maudhui zaidi ambayo wewe huwa unaandika, tukiacha kwanza swali hilo, tuzungumzie kile ambacho kimekusukuma zaidi wewe kuingia katika uandishi wa vitabu. Nini hasa, kulikuwa kuna msukumo gani nyuma yako Adam? Karibu.
Ya, sababu zinaweza zikawa nyingi sana lakini sababu kuu ni kipaji.
Kipaji.
Uandishi ni talanta ambayo nimepewa na Mungu. Na mimi naamini kwamba talanta ni kitu ambacho ukiwa nacho ndani yako huwa kinaleta msukumo fulani wa wewe kuwajibika juu yake, juu ya hicho kitu. Kwa hiyo nilijikuta tu kwamba ule msukumo unakuwa mkubwa zaidi sasa. Ni kwa sababu bwana hapa ibidi ni take action. Ibidi nikachukua kalamu na karatasi na kuanza kuandika zile ideas, yale mawazo ambayo kwa Mungu anaweka ndani yangu. Kwa hiyo kikubwa hapo ni talanta. Talanta ndio ilinisukuma mimi kuanza kuandika vitabu.
Talanta, sawa. Basi moja kwa moja umeshagundua tayari una talanta fulani, lakini ama kipaji kama hivyo, lakini wakati unaandika kazi zako mwenyewe huwa una malengo zaidi. Naandika kazi hii iwafikie watoto, naandika kazi hii ifikie jamii fulani. Malengo yako hasa ambayo huwa unayo ama mpaka ukaamua kuingia kwenye vitabu, una malengo gani? Na unaandika vitabu malengo yako hasa nini? Maana wengine inawezekana ni kiuchumi, apate fedha, watu wanunue, mwingine abadilishe jamii. Wewe unaangukia wapi hapa?
Unajua umenikumbusha mbali sana. Wakati natafuta ushauri wa kuanza kuandika vitabu ama kuanza kuchapisha vitabu, nilikutana na mtu mmoja anaitwa Ernest Makulilo. Ni mwandishi wa vitabu na yeye yuko Marekani na ni mentor wangu kama mkufunzi wangu katika masuala ya uandishi. Aliniuliza swali hilo kwamba Adam, unataka kuanza kuchapisha vitabu, kuandika vitabu, nini dhumuni lako kuu? Nikasema akasema chukua, take your time, fikiria, fikiria, yani nipe jibu ambalo linatoka ndani ya roho. Na kweli baada ya kufikiria kwa kipindi fulani, nikamwambia kwamba uandishi ni kipaji changu, nataka ni share yale ambayo Mungu ameweka ndani yangu na the rest of the world, na dunia kwa ujumla. Sasa kitu kingine ambacho namshukuru Mungu ni kwamba amenifanya nitambue kusudio la kuumbwa kwangu ningali bado na umri ambao bado naruhusu. Naamini kwamba kusudio la kuumbwa kwangu kuja hapa duniani ni kugusa maisha ya watu na pengine kuwa sababu ya Mungu kubadilisha maisha ya watu ambao mimi nimegusa maisha yao. Kwa hiyo naandika vitabu kugusa maisha ya msomaji. Yes.
Kugusa maisha ya msomaji.
Yes.
Sawa, hapa hapo nao napenda kuulizaga swali hili. Ukiona zaidi wewe wakati unaandika vitabu vyako unapenda kuandika vitu gani hasa? Maana kuna wale ambao akikaa anafikiria kuandika yale habari za majinamizi, zile hadithi za majinamizi. Mwingine anapenda kuandika mambo ya siasa, wengine kwenye mambo ya mapenzi. Wewe zaidi ukiona kipaji chako na kinaangukia wapi zaidi katika vitabu vyako ambavyo wewe unaandika?
Sawa. Vitabu vyangu vyote ambavyo nimeandika vimebase katika sekta nne. Ni masuala ya kiuchunguzi, intelijensia, masuala ya kisaikolojia na kuhamasisha watu. Motivation tunasema, kuhamasisha watu. Ndio.
Nimeangukia hapo. Sawa. Moja kwa moja sasa tuzungumzie miongoni mwa kazi zako ambazo umewahi kuandika. Moja hii hapa ambayo umekuja nayo, Adam Ismail, Siri Isiyofichuka.
Ndio.
Hapa ameandika kwa Kiingereza kimombo, The Unrevealed Secret. Tuambie zaidi nini kipo humu na Mtu atakitamani sasa akikisikia ama akikiona atamani kusoma nini hasa umeelezea katika hiyo Siri Isiyofichuka?
Sawa. Kwanza kabisa bwana, kama jina linavyosema ni siri isiyofichuka.
Ndio.
Sasa unanifanya nitaka kufichua siri bwana.
Hata kumdokezea mtazamaji naye atamani kama atakipata wapi basi aweze kutamani kwa jina lake.
Sawa. Siri Isiyofichuka ni kitabu ambacho nimeanza kukiandika takriban miaka 4 iliyopita. Na nimebadili majina mengi kweli kweli mpaka kuja kupata jina hili. Lengo kubwa la Siri Isiyofichuka ni kuambia watu kwamba hata kama unapitia magumu kiasi gani ambao unadhani kwamba hakuna majawabu, lakini kama ukiumiza kichwa zaidi, hakuna siri isiyofichuka. Ukihusanisha ubongo wako na matatizo ambayo unapitia, hakuna siri isiyofichuka. Siri zote zinafichuka, majawabu yote yapo. Kwa hiyo ni story fulani ya kusisimua ambayo kulikuwa na tukio fulani cha kiintelijensia pia. Kulikuwa na mauaji yalitokea na watu wote wakaamini kwamba yalikuwa ni mauaji ya kawaida, lakini baada ya hapo muhusika wa yule ambaye alipoteza uhai akaja kusema hapana, mbona kama kuna mafumbo mafumbo humu ndani, mbona kama kuna siri juu ya hichi kifo, juu ya mauaji. Sasa akaanza kuumiza ubongo mpaka akaja kugundua kwamba yale yalikuwa sio mauaji ya kawaida. Akaja kuwagundua wale wauaji ambao walisababisha yale mauaji ya yule mtu ambaye amepoteza maisha katika mkasa huu.
Kwa ndio ikapelekea uandike Siri Isiyo
Yes, lengo ni kuambia watu kwamba ukihusanisha ubongo wako na changamoto yote ambayo unapitia, jawabu lipo tu. Hakuna tatizo ambalo halina jawabu. Hakuna siri isiyofichuka. Siri zote zinafichuka endapo ukihusanisha nini ubongo wako na changamoto ambayo unapitia.
changamoto unapitia. Sawa. Tukiangalia hata katika mahojiano ya watu mbalimbali, wengine wanaandika kazi hizi ama wengine wanaandika kazi nyingine kubwa ambalo wengi huwa wanaligusia, wengine huwa ina historia kidogo hivi kwenye maisha yao kidogo alichoandika kwenye kitabu ama sana. Katika haya ambayo huwa unaandika, kuna sehemu ambayo hata uliwahi kuandika inagusa maisha yako moja kwa moja? Kama ni simulizi, kama ni umeandika kitabu, hadithi, kuna watu wanaandika vitu ambavyo vinagusa maisha yao moja kwa moja. Kuna sehemu ambayo inagusa maisha yako katika maandishi yako ambayo umeandika maandiko mbalimbali
Yeah. Unajua bana, uandishi unapokuwa unaandika kitabu, huwa wazungu wanasema you give it your all. Unatoa kile ulicho nacho, kile ulicho nacho, bakizi kitu unakiweka humu ndani. Kwa hiyo kama kuna vitabia ulivyo navyo unapenda kuvifanya, ama kama kuna chakula unachopenda kula, ama kuna misamiati ambayo unapenda kuitumia, utajikuta tu unaiweka humu ndani. Kwa hiyo na mimi kuna mikasa ambayo nimeipitia kwa namna fulani ama nyingine, ni ipo humu ndani, nimeiandikia, lakini katika namna ya sura ya mhusika mwingine ambaye ametajwa katika kitabu hiki. Lakini in reality kuna mambo ambayo mimi nimeyapitia, yamenitokea, ama mtu wangu wa karibu yamemtokea, ila nimeamua kuwezesha uhusika wa mtu mwingine ambaye yuko katika kitabu hiki.
katika kitabu hiko. Sawa, tuzungumzie sasa kazi zako ambazo umefanya. Una kazi ngapi mpaka sasa? Kama ni vitabu ama kama aina nyingine, labda umeandika tu machapisho fulani, labda makala kama unaandika kwenye sehemu mbalimbali. Una kazi ngapi ambazo hizi sasa mkononi ukiziweka unasema hizi ni zangu mimi Adam Ismail?
Sawa. Kwenye upande wa makala nisiwe muongo, sikumbuki. Nimeandika makala nyingi sana. Yaani sio ni hesabu hesabu kwa haraka haraka hivi itakuwa ni nadanganya. Ila kwa vitabu nimeandika vitabu vitano. Vitabu vinne ni vya Kiingereza, hichi tu ndo cha Kiswahili.
Ndio cha Kiswahili.
Na hichi ni series, iko sehemu ya kwanza inaendelea, iko sehemu ya pili.
Ama inaendelea hivi?
Lakini pia ni mwandishi wa ambaye naandika hizi script za movie. Yes, naandika script kama tatu za movie tatu za bongo movies. Lakini licha hivyo ni mtu ambaye naandikia watu vitabu. Kwa hiyo ananifuata mtu, bwana kama wewe bwana, wewe una kipaji cha kuandika, mimi na wazo ama nataka kuandika kuhusu maisha yangu. Hiyo pia nimeshafanya. Sipendi kutaja nimeandikia wangapi ama na kina nani nimeandikia, lakini pia hiyo nimeshafanya tayari. Nimeshaandikia watu vitabu vyao. Lakini jina langu halionekani. Ni wao tu wanaonekana bwana fulani fulani, lakini aliandika huwa ni kupitia mkono wangu.
Kwa hiyo kwa sasa kwa lugha ya Kiswahili kitabu hiko. Lakini ni kwa nini sasa tukinani hapo? Maana swali hilo alikuwa humu lakini nimelipata hapa. Kwa nini hasa Kiingereza hivyo? Kwa nini Kiingereza? Hiki ni cha Kiswahili sawa. Na sisi unajua tena lugha ndio hivyo, wanasema lugha gongana. Kwa nini Kiswahili? Kwa nini Kiingereza vitabu hivyo vinne na hiki kimoja cha Kiswahili? Mimi nilihisi labda Ingekuwa kinyume chake, yani vinne Kiswahili, kimoja Kiingereza.
Yeah.
Kwa nini?
Sawa, asante. Huwa naambia watu kwamba malengo yangu katika uandishi ni kuandika vitabu 200. Yaani nikishafikisha vitabu 200 vimekamilika kwenye shelf kama hivi, vyote Adam Ismail, Adam Ismail, roho yangu itaridhika.
Kwa bado vitabu 195.
Na ndio, na kati vitabu 200, vitabu 100 nimegawanya. 100 ni vya Kiswahili, 100 ni vya Kiingereza. Kwa hiyo haijalishi nimeanzia huku na vitano ama na vinne huku na kimoja, bado ratio itakuwa ni ile ile tu. Huku nitakuwa na 100, huku nitakuwa na 100. Ndio.
Sawa. Uandishi wa vitabu unakujenga vipi wewe kama binadamu wa kawaida? Utasema tukiacha faida nyingine ambazo huenda wewe unaziona mbali na wewe binadamu, unakujenga vipi kama mtu tu wa kawaida ambaye itakuwa ni tofauti sasa tukimwona mwandishi wa vitabu Adam ni tofauti na yule mpiga picha yangu anaitwa Elia, tofauti na Elia ambaye ni mpiga picha mshika kamera tu kule. Utofauti uko wapi?
Mimi nadhani jambo la msingi hasa kwenye uandishi wa vitabu ni kwamba ukimwangalia Adamu ambaye hajaanza kuandika vitabu na Adamu ambaye ameanza kuandika vitabu ni vitu viwili tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Kikubwa ambacho namshukuru Mungu kuhusu uandishi ni kwamba ni ile maarifa na hekima kwa Adamu vimeongezeka sana. Unapokuwa mwandishi wa vitabu huwa kwanza, yani ule ubongo unaumiza, unafanya unachakata mambo zaidi ya mtu ambaye umeona, zaidi ya mtu wa kawaida. Kwa hiyo unakuta unafikiria vitu beyond, wanasema kwamba think out of the box. Kwa hiyo mwandishi yoyote huwa ana think out of the box.
Nje ya box kufikiria.
Na hii kitendo cha kuthink out of the box ndio kuwa kufanya maamuzi kwa hekima, kufanya maamuzi kwa kutokuwa na upendeleo. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwamba hii kazi ambayo naifanya imeniongezea hekima, maarifa, lakini licha hivyo imenipa connection sana. Kazi imenipa connection. Yes, najuana na, yes, imenifanya nijuane na watu ambao sikutarajia kujuana nao wala kukutana nao. Ndio.
Okay, tuzungumzie sasa malengo yako hasa ni nini kwa miaka kadhaa ijayo? Unatamani ujione mwandishi wa namna gani hasa, uifikie jamii kiasi gani hasa? Maana ndio malengo hasa, lengo la kuandika tuna hata sisi vyombo vya habari lengo tuifikie jamii. Wewe malengo yako pia hivyo umetueleza kuifikia jamii. Unatamani uifikie jamii kiasi gani hasa, jamii mpaka wapi? Labda unataka tuishi labda Dar es Salaam, japo tunajua hizi kazi zinatembea kama hivyo. Malengo yako hasa yapi katika miaka hiyo ya usoni?
Sawa. Niliposema kwamba na mpango wa kuandika vitabu 200 na vitabu 100 vya Kiingereza, 100 vya Kiswahili, inamaanisha kwamba hapo malengo yangu si Bongo tu. Malengo yangu ni dunia nzima kwa ujumla.
Si Tanzania hiyo.
Kwa hiyo mi lengo langu ni kugusa maisha ya mtu yoyote, either yuko Tanzania, yuko Marekani, yuko China, kupitia kazi yangu ya kisanaa. Ndio lengo langu kuu. Na vitabu vyangu vingi ukisoma vina emphasize tu watu watumie waumize sana bongo zao zaidi ya wanavyoziumiza sasa hivi. Kwa hiyo kama ni Mchina na ubongo, kama ni Mswahili na ubongo, kama ni Mmarekani, kama ni Mrussia na ubongo, nataka akisoma kitabu changu aweze kufikirisha ubongo wake zaidi anavyofikirisha sasa hivi, ili uweze kumletea maendeleo zaidi ya maendeleo alionayo sasa hivi.
Ya maendeleo alionayo sasa hivi. Sawa. Uliza swali kidogo kabla tujaenda mapumziko. Watanzania sisi ama Waafrika kawaida yetu sio kusoma vitabu kama hivyo, unajua ni wagumu sana yani kusoma. Sio tu vitabu, yani mtu akiona labda umemtumia ujumbe mrefu, wenyewe anaita mkeka, yani mrefu, anapata uvivu fulani hivi. Huoni ndoto yako ya kuandika vitabu kuwa mtu hivyo, yani uifikie jamii kwa kiasi kikubwa, huoni asili yetu inaweza ikakukwamisha namna mahala fulani hivi?
Kwanza kabisa nipingane na wewe.
Ndio.
Hizo ni dhana ambazo sipendi kusema zimepitwa na wakati, lakini siziungi mkono. Sipendi kujiaminisha kwamba Watanzania ama Waafrika hawana asili ya kusoma vitabu. Wanasema kwamba usimjaji mtu, ama usijumuishe ile kundi la watu. Hebu angalia watu ambao unakaa nao karibu, then wa judge. Mimi watu ambao nimekaa nao wengi karibu, ambao nimetembea, nimekutana nao, wanapenda kusoma vitabu. Ila ni vitabu gani unawafikishia ama ni njia gani unatumia kuwafikishia watu?
Hadhira kubwa.
Ukiangalia unaweza kupita mtaani kwa mtu ambaye hana elimu kabisa, lakini akuta ameshikilia gazeti, anasoma historia, yani kale vile vihadithi vya kwenye gazeti. Anapenda kusoma, lakini unamfikia kwa namna gani asome kazi yako? That's the big deal ambayo mimi nasema siku zote. Umeona? Sio kama Waafrika hatuna tamaduni ya kusoma vitabu. Tunayo kubwa sana, ila tunapata vipi yale material sahihi ya sisi kusoma, ndo changamoto iko hapo.
Asilimia kubwa ukiwatazama hawa wa Tanzania, kwa mfano tukirudi katika nyanja ya muziki, kwa mfano mtu akiwa anaimba ule wimbo ambao wa hamasisha vitu fulani hivi, si rahisi sana kufahamika. Hilo swala linaingia hata kwenye vitabu pia. Watanzania wengi ukiwatazama, unasoma vitabu vile, unajua kama vitu vya kusadikika ambavyo ukiviangalia kwa undani havina mafunzo sana hivyo. Utaona sijui nguva, sijui jini kamla nani, kama hivyo vitu ambavyo kwenye jamii si sana. Zungumzia sana vitabu kama vile ambavyo vya fikra, kumbadilisha mtu mawazo yake. Yaani mtu akishaona tu kuna vitu vigumu vigumu ndani, basi yani hapendi.
Sasa
Kwa asilimia kubwa watu wanapenda vile vitu laini laini vile.
Sasa hiyo sio kwa Mtanzania tu, watu wa Tanzania wa Afrika tu. Hii ni kwa binadamu wote. Hamna binadamu ambaye anapenda vitu vigumu. Hakuna binadamu ambaye anapenda shida, hayupo. Sasa ukishaona kwamba kuna changamoto hiyo kwa binadamu, ndipo sasa wewe kama mwandishi inabidi utumie ubunifu kuhakikisha kwamba ule ujumbe mgumu unaulainisha uwe ujumbe mwepesi. Huyu mtu ambaye ni mvivu kusoma ujumbe mgumu aweze kusoma huku akicheka, sio akilia. Mfano mimi nasema kwamba dhamira ni kufikisha vitu vinne: intelijensia, saikolojia, kuhamasisha watu kufanya vitu nini, kutumia bongo zao zaidi, lakini pia kunini mambo ya kisaikolojia. Kwa kitabu hichi ukikishika ni story, ni kama simulizi ya kawaida, lakini vyote hivyo ambavyo nimevitaja vinne viko humu ndani. Kwa hiyo sio lazima uchukue kitabu uandike pale namna ya kuwa tajiri, namna ya kutumia bongo wako kama mashine au kama kompyuta. Hapana. Inaweza ikawa siri isiyofichuka, ni simulizi, lakini ndani ya simulizi uko umeweka hivyo vitu vya kumjenga mtu. Kwa hiyo akawa anajengeka huku akicheka. Kwa hiyo sio lazima ucomplicate sana mambo, utumie tu ubunifu kwamba nataka nifundishe mtu namna ya kuwa tajiri. Sio lazima nimuandikie kwamba namna ya kuwa tajiri. Nikasimulizi na mtengeneza namna mtu alikuwa maskini, akapambana, akapata wazo, akaenda akafanya hivi na hivi na hivi na hivi, akawa tajiri mwisho wa siku. Kwa hiyo huyu mtu naye akisoma hichi kitabu kama simulizi, mwisho wa siku anasema, kumbe na mimi naweza. Na ataanza kufuata ile step, mwisho wa siku atafanikiwa. Kwa hiyo ni namna ya kumfikishia mtu maudhui ambayo amepanga kuyafikisha.
Mtazamaji, ni Adam Ismail huyo mwandishi wa vitabu, nami ni Hamisi Christopher, kipindi ni Books and Beyond. Tukirejea hapa tutakuja kuifichua hiyo siri isiyofichuka yake bwana Adam Ismail.
Naam.
Tunakwenda katika mapumziko. Mtazamaji, tumerejea kutoka mapumziko mafupi. Nikukumbushe tu kipindi ni Books and Beyond na tuko na Adam Ismail, mwandishi wa vitabu, lakini katika siku hii ya leo tuko na kitabu chake hiki cha Siri Isiyofichuka. Tuzungumzie tu sanaa hii ya nje ya hilo gamba la nje hapo. Kwa nini ilikuwa hivyo na kichwa Siri Isiyofichuka? Nini hasa ulifikiria? Maanake haya nayo huwa muda mwingine yanasadifu yaliyomo ndani. Hiyo inawasilisha nini hasa kwenye jamii hiyo cover la nje?
Ya, kwanza kabisa nashukuru Mungu ameitambua hili kwamba kasha na sadifu walioko ndani, kwa sababu kuna wazungu wanasema kwamba don't judge a book by its cover. Si kweli, mimi huwa na judge a book by its cover. Huwa na judge yaliyoko ndani ya kitabu kupitia muonekano wa nje wa kitabu. Kwa hiyo unaposema kwamba siri isiyofichuka, hata kwa haraka haraka tukiangalia picha kama hii picha, umeona?
Ndio.
Mtu haonekani sura. Kwa hiyo mtu atataka, huyu mtu ni nani huyu? Kwa anataka kwanza kufichua sura ya huyu mtu. Binafsi tu, hii siri ambayo nimeficha sura ya huyu mtu nataka kuifichua.
Ndio.
Lakini lengo kubwa ni kunani tu, ninavyoficha nani hii sura ni kuonesha watu kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimefichika kwa jamii ambavyo watu wengi hawavifahamu. Vitu vingi sana vimefichika. Inaweza ikawa ni potentials, tunasema ni potential nini kwa Kiswahili? Potentials, zile rasilimali, fursa zipo zimefichika.
Ndio.
Umeona? Kwa ni jukumu letu sisi kwanza kuzivumbua hizo fursa. Inawezekana kama ni nini tofauti na fursa ambazo zipo zimefichika. Inawezekana ni matatizo ambayo yako ndani ya familia yetu yamefichika. Umeona? Kwa hiyo ni fursa nini, ni jukumu lako wewe kama mwanafamilia kwanza kuyafichua matatizo haya. Inawezekana una maradhi ndani yako yamefichika.
Sasa ni jukumu lako wewe kwanza kuyafichua, kwanza kufanya jitihada ya kuyafichua. Yaani hii ni kuonyesha kwamba katika jamii yetu vitu haviko hivi. Inawezekana viko hivi. Sasa ni jukumu lako wewe kama nini, kama mwanadamu kwanza kuifanya vinyoke hivi, visiende zigzag, vianze kunyoka. Kwa hiyo ndio lengo kubwa la nani kwamba kuna vitu vimefichuka, vimefichika. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kufanya jitihada ya kuvifichua.
Ndio.
Yes, ni watu mtu sura yake haionekana hapa.
Haijaonekana. Ndio hivyo mtazamaji, ambavyo kama anasema Bwana Adam aliandika siri isiyofichuka, akieleza mambo mengi kadha wa kadha tangu wakati tunaanza mpaka hivi sasa, na tukiwa tumebakiwa na dakika kadhaa hivi kwenda kutamatisha hapa, tuzungumzie, tunafahamu kama unaandika vitabu bila shaka na wewe utakuwa ni msomaji wa vitabu vya watu wengine, kazi zao kama hivyo. Kama unaweza kusema ni waandishi gani hasa wanakuvutia, hata wawili watatu hivyo, mimi nisiseme mmoja. Mwingine, maana swali hilo kuwauliza watu wasema nao wengi, yani nitashindwa kuwataja hata watatu basi, ambao unapenda zaidi jinsi wanavyoandika na wanakupa wewe moyo na unapenda kazi zao unaona zinafikia jamii kwa kiasi kile ambacho wewe unaona wanawafikia jamii.
Sawa. Sijui kama utaniita mbinafsi ama mroho.
Ndio. Utawataja zaidi ya watatu.
Sijui kama utaniita mbinafsi ama mroho, lakini si hivyo. Mimi ukiniambia kwamba nani anakuinspire kwenye uandishi, huwa napata ukakasi sana kujibu swali hilo. Huwa mimi sina icon. Icon yangu mimi mwenyewe. Nasema kwamba huwa naamini kwamba Mungu kaniumba katika ile namna ambayo the perfect way. Huwa nafanya juu chini kuwa the best vision of me, kuwa ile kuwa katika umbile ambalo Mungu alitaka mimi niwe. Kwa hiyo kama ni kwenye kuandika huwa naumiza sana akili niandike katika namna ambayo Mungu alitaka niandike. Lakini kuna mwandishi mmoja, wako wengi, lakini kuna mmoja ambaye
Anakuvutia, anakuvutia.
yani huyo
Basi huyo anatosha hata kumtaja.
anaitwa J.K. Rowling. Ni mwana mama hivi. Ameandika kile kitabu cha Harry Potter. Kuna movie zake sana zimeigizwa Harry Potter, Harry Potter.
Important.
Ni mwanamama ambaye amenivutia sana. Hii ni kutokana na historia yake. Alivyoanza kwenye uandishi mpaka alipo sasa hivi. Actually ni mwandishi bilionea mwandishi duniani. Yeye tu the first billionaire author, yani mwandishi wa kwanza kuwa bilionea wa vitabu duniani. Na ni mwandishi ambaye pia alitoka katika list ya mabilionea kutokana na kusaidia watu. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye ukiangalia, unajua kwenye uandishi is about kwa nini unaandika. Kuna ambao kama ulivyosema unaandika kupata pesa, lakini mwanamama yule haandiki kupata pesa. Lengo lake la kuandika ni tofauti kabisa. Na pia ni kugusa maisha ya watu.
Ya watu.
Umeona?
Sawa. Tuzungumzie uandishi wako ni wa kitaaluma ama kama vile ulivyoniambia mwanzo ni kipaji, yani kipaji chako umekikazia labda na taaluma zile A B C D zile, labda ukiandika namna fulani natakiwa uandike hivi hivi hivi. Kipaji chako umekisiliba na taaluma labda kidogo hivi, ulipitia hata sehemu ukajifunza jinsi ya kuandika na vitu kama hivyo.
Sasa hapo umeuliza maswali mawili tofauti unajua. Swali lako la kwanza ni ndio au hapana. Kuna vitabu ambavyo naandika kutokana na mimi ile msukumo wa ndani unavyotaka mimi niandike. Sifuati zile taratibu za uandishi. Vipo vitabu kama hivyo. Lakini kuna vitabu ambavyo kama hichi. Hichi kitabu nilikiandika kawaida, lakini baadaye nikapika ili baraza la sanaa, amini hii masuala ya fasihi, TATAKI. Wakanielekeza namna nzuri ya kukiandika, umeona, katika mfumo wa kitaaluma. Kwa hiyo hichi kitabu kimeandikwa katika mfumo wa kitaaluma hichi hapa. Umeona? Kwa hiyo kuna vitabu ambavyo nimeandika katika mfumo wa kitaaluma kwa kufuata zile taratibu zote, na kuna vitabu ambavyo nimeandika kutokana na msukumo wa ndani ambao nataka mimi nifikishe ujumbe katika hadhira. Kuna vitabu vingine ambavyo huwezi kuandika kitaaluma ujumbe ukafika. Lazima kuna maneno ambayo utakosa kuyaweka na maneno ndio yanabeba ujumbe wenyewe. Lakini kwa swali lako la pili kwamba nilipita sehemu kujifunza au la, hapana. Mimi naamini kwamba Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yangu. Na naamini kwamba nikituliza ubongo, hicho kitu nitakifikisha kwa namna ambayo nzuri zaidi, tofauti nikienda kwa mtu mwingine kupatia mawazo yake uiongeze kwako. Mfano kuna mtu nishampelekea kitabu changu, nishaandika kimekamilika kabisa. Nikampelekea, ni mtu mwanataaluma mzuri sana. Nikampelekea bwana nieditie hichi kitabu, kipitie ukiedit vizuri. Lakini nashangaa kuja kurudisha kile kitabu, kabadilisha mawazo yote mpaka ile dhamira alikuwa ameibadilisha. Ameweka mawazo yake. Sasa nikasema hapana, kama Mungu ameweka kitu ndani yangu basi acha nikifikishe kama kilivyo. Kwa hiyo kuna vitabu ndio Naviandika kutokana na taaluma inavyotaka niviandikwe, kutokana na matumizi ambayo kutumika, lakini kuna ambavyo naviandika moja direct kutokana na msukumo wa ndani, na sijapitia sehemu yoyote shule, ni kipaji ambacho Mungu amenibariki tu.
Ndio. Haya, nikupe nafasi sasa uzungumzie Siri Isiyofichuka, hata watazamaji waweze kukifahamu kwa dakika kama moja hivi, na kama wataweza kukipata wakipate maeneo gani, watakipataje pataje. Fursa ni yako na uwanja ni wako, karibu.
Naam, asante sana mtazamaji. Hii ni fursa adhimu, tunasema fursa adhimu, na nikushukuru wewe ambayo umekaa kutizama interview hii, lakini nipende kusema kwamba Siri Isiyofichuka ni kitabu kizuri ambacho kimeandikwa katika muundo ama mtindo utakufanya wewe usichoke kukisoma. Ni kitabu ambacho kitakuelimisha, kitakuburudisha, kitakuondoa stress, kitakuongezea maarifa, na kinapatikana ndani na nje ya Tanzania. Ukiingia Facebook, Instagram, Twitter, utanikuta kwa jina la Adam Ismail. Hapo unaweza kuongea na mimi direct kwa chat na mimi kama uko nje ya nchi, nikakudirect sehemu gani ya kupata nakala yako, amna namna ya kuipata. Lakini pia kuna kitu kinaitwa Simu Gazeti. Hii ni application ambayo unaidownload Play Store. Ukiingia pale, ukisha download ile application, ukiandika Adam Ismail, kitakuja kitabu hichi na vitabu vyangu vingine vyote. Utaweza kupata nakala yako kwa bei rahisi kabisa ya shilingi 1000 kwa Simu Gazeti, shilingi 1000. Lakini kuna mtandao unaitwa Amazon. Amazon, ukiingia Google ukaandika Amazon, itakuletea pale. Ukiandika jina langu hili hapa Adam Ismail, utapata kitabu hiki na vitabu vyangu vingine vingi. Mimi ni kusihi kwamba wanadamu tumepewa kitu kikubwa sana ndani yetu. Kila mwanadamu amepewa kitu kikubwa sana ndani yake. Kwa hiyo nipende kukushauri kwamba utumie ubongo wako, utumie kile ulichonacho kuweza kuishi katika namna ambayo Mungu anataka uishi wewe. Hakuna mtu ambaye amepangiwa kuishi maisha ya chini, hayupo, au maisha ya dhiki ya tabu, hayupo. Ni namna tu ya kutambua kwamba nina kitu ndani yangu, nataka nikitumia katika namna ambayo Mungu anataka nikitumie. Kwa hiyo ndio lengo la kitabu hiki. Ukichukua kitabu hiki kitakufanya wewe pengine utambue vitu ambavyo ulikuwa hujatambua kujihusu wewe mwenyewe. Kwa hiyo karibu sana upate nakala yako ya Siri Isiyofichuka. Kitabu hiki kinaweza kusoma na mtu umri wote, mtoto, mzee, kijana, mwanamama, mwanababa. Kwa hiyo karibu sana, Siri Isiyofichuka inapatikana bookshop mbalimbali Dar es Salaam, Posto pale ukienda, ukiuzia ile hata wale watu barabarani wale wana nakala zangu Adam Ismail.
Wale.
Adam Ismail Siri Isiyofichuka wanayo. Ukienda kama nilivyokuambia Simu Gazeti, mitandao ya kijamii utanikuta, utaagiza direct kutoka kwangu nitakutumia. Kwa hiyo karibu sana kwa nakala yako, Mungu akubariki sana.
Sawa, lakini fursa zipo kweli huko nje za watu kuja kununua kwa wakiona labda jina kama geni geni hivi, unaonaje kwa uzoefu mfupi ambao unao? Au sekunde 30 hivi.
I say hakuna, yani soko la vitabu vipya ni kubwa sana. Unajua kuna Tanzania waandishi wa vitabu walikuja wakawa kama wamepotea. Kwa hiyo vitabu ambavyo vilikuwa sokoni, vile vitabu vya zamani ambao mtu amesoma tokea darasa la kwanza, amesoma akiwa mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo mtu akiona kitabu kipya anatamani aone, humu kuna nini sasa hivi. Kwa hiyo soko lipo zuri, namshukuru Mungu. Soko lipo zuri, na kama kuna mtu yote anadhani ana kipaji cha kuandika, aisee ndugu yangu, changamkia fursa. Soko lipo la uandishi wa vitabu. Andika kitu kizuri, soko lipo la kutosha.
Soko lipo la kutosha, ndio ambavyo anasema Adam Ismail. Bila shaka inawezekana vipo vingi tulivyoviacha, ila kwa leo tukomee hapa. Mimi nikushukuru kwa kufika hapa na kuzungumza nasi. Basi wakati mwingine ukiwa na wazo lolote ama ukiwa una mpango wowote, una kitabu chochote ambacho labda utakuwa umekizindua, basi tusisite kuwasiliana nasi tuwajuze watazamaji wetu.
Na nipende tu kuambia kwamba kitabu hichi hakijazinduliwa bado, kiwe mkakati wa kuzinduliwa. Kwa hiyo nadhani tutawashirikisha katika hilo kiwe kinazinduliwa.
Basi hamna shida, karibu sana.
Asante.
Ni Adam Ismail ambaye ndio mgeni wetu katika siku hii ya leo katika Books and Beyond, tukizungumza naye mambo mbalimbali. Umeweza kumsikia hapo akizungumza. Mada kubwa ilikuwa fursa zilizopo kwa waandishi wachanga wa vitabu huko nje, huko kuna fursa gani? Na yeye mwisho hapa ameweza kuelezea kwamba vitabu vipya sokoni vinakimbiliwa kweli kweli, watu wanafuata ili waweze kujua nini hasa kilicho ndani. Mpaka kufikia hapo, Books and Beyond haina la ziada. Tukishukuru wewe kwa kuwa nasi kuanzia hapo awali, kati mpaka tamati. Langu jina ni Hamisi Christopher, nami nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Adios.